Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 10 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kutoka siku hii leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambalo litaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza hilo neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Champion pamoja na gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kuzitazama na kuweza kuziangazia habari kunako gazeti bora la michezo. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, pamoja na Miguel Gamondi, na habari hii inasema Aziz Ki amwibua kocha Mfaransa Gamondi ataja wawili Yanga Sport Club katika ukurasa 9 ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Baleke Maxi ni vita haswa, Baleke na Maxi ni vita haswa. Simba yatoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam katika mchezo ambao uliweza kuchezeka hapo jana, huku Yanga Afrika ikiongoza ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa nafasi ya kwanza, Simba ikishika nafasi ya pili pamoja na Azam FC, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba yalazimishwa sare na Namungo FC, Mashujaa yakiri mambo magumu, huku Geita Gold msitukatie tamaa na ubabe wa Monde Afrika umehamia Ulaya sasa. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba la Liga leo hii Athletic Club kuweza kupiga dhidi ya Celta Vigo majira saa 5 kamili za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na Saka pasua kichwa Arsenal, huku kocha Leonardo hakuna bifu katika ukurasa 22 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waipa jeuri JKT Queens katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam cha wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama akiwa pamoja na mchezaji wa kikosi cha Namungo FC katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema Simba Namungo zagana pointi katika uwanja wa Uhuru. Bao pekee la Baleke la inusuru wekundu wa Msimbazi Simba katika kipigo cha hapo jana dhidi ya Namungo FC, huku habari nyingine inasema Gamondi afunguka ubora wa Coastal Union na Kane afurahia yeye kuweza kung'ara Bayern katika ukurasa 7 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu sasa, naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Clatous Chota Chama, Jean Baleke pamoja na Stephane Aziz Ki kutokea pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema Simba yatoka draw ya goli 1-1 na Namungo FC, huku Nandi akodi ndege binafsi kwa ajili ya birthday. Aziz Ki mchezaji bora wa Yanga mwezi Oktoba, na Manchester United yapigwa tena goli 4-3 dhidi ya Copenhagen katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Spoti. Habari kubwa ambayo imeweza kuandika na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Baleke, lakini kwa mbali namuona Ahmad Ali ambaye ni afisa habari wa kikosi hicho pamoja na Stefano Aziz Ki kutokea pale kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema Simba yaambulia sare kwa Namungo FC katika uwanja wa Uhuru wa goli 1-1, huku JKT Queens wachapa 2-1 ligi ya mabingwa Afrika wanawake, na uongozi wa Simba kikosi kiko kwenye mikono salama, afunguka Ahmad Ali hapo jana mara baada ya kuweza kutoa sare dhidi ya Namungo, na Stefano Aziz Ki mchezaji bora wa Yanga Afrika mwezi Oktoba, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine bali ni Jean Baleke pamoja na Lucas Kikoti wa kikosi cha Namungo FC. Na habari hii inasema Simba yalazimishwa sare dhidi ya Namungo FC, yapoteza alama mbili shamba la bibi katika ukurasa 7. Ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Engineer Hersi Said kuipa jeuri Dar es Salaam Young Africa. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino aacha kidonda ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, yatoa sare mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo FC pale katika uwanja wa Benjamin wa Uhuru hapo jana, mchezo ambao uliweza kuchezwa katika dimba la Uhuru dhidi ya Namungo FC. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema Yanga Afrika yatakata yazidi kuiacha mbali Simba katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na nikileka kando sasa gazeti la Majira mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine ni Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye aliweza kutupia mabao hapo jana. Na habari hii inasema mazuri yaja, kocha Kadena aonesha njia baada ya kutoa sare ya 1-1 dhidi ya Namungo. Mazuri yaja, kocha Kadena aonesha njia baada ya kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo FC. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Leo linaandika rais wa Yanga apongezwa na kuongeza wapya Januari. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Coastal Union yashusha kocha wa Ajax. Coastal Union yashusha kocha wa Ajax, huku JKT Queens sasa akili yote ipo kwa Casablanca. Kane ya kufutia rekodi ya Rooney UEFA na pambano la Furuki USK sasa ni mwakani. Ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo katika ukurasa ambao huwa zikiandikwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Namungo FC katika mchezo hapo jana ambako wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kukubali kipigo ukitoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo FC. Na habari hii inasema Simba Sport Club chupu chupu kwa Namungo FC, huku Julian Chevano atajwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Gamondi akiri ugumu wa Coastal Union, huku JKT Queens mguu mmoja ndani ya nusu fainali. Jay Melody ajipa thamani katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa katika uwanja wa mazoezi, pasipo na shaka ni kuweza kujiandaa na michezo ambayo ipo mbele yao. Na habari hii inasema Yanga Afrika yahamia kimataifa, Yanga Afrika yahamia kimataifa, huku JKT Queens wadhihirisha ubabe wao. Ajaben aise bado wanapepesuka. Hawa ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameweza kutoa sare dhidi ya Namungo FC na Mayele aiongoza Piramidi fainali. Kurasa 23 wa gazeti La Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni baadhi ya mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema majanga safari za mabasi usiku, majanga katika safari ya mabasi usiku, mabasi 759 yashikiliwa kwa kuzidi mwendokasi, kuchezea mfumo ili kudhibiti kasi ndani ya mwezi. Mengine 36 yasitishiwa leseni. LATRA yafika kuweza kubaini zaidi ya madereva. Na irudia hii habari, majanga safari za usiku za mabasi, mabasi 759 yashikiliwa kwa kuweza kuzidisha mwendo kasi na kuchezesha mifumo ya kuweza kudhibiti kasi ndani ya mwezi. Mengine 36 zasitishiwa leseni na taarifa wabaini madereva ndio ambao wanafanya hiyo michezo michafu. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbaroni akidaiwa kuweza kumchinja mtoto na ujenzi wa daraja la APM sasa ni masaa 24. Ripoti ya asilimia 58 ya wenye kipato hawakiweki wazi kwa wake zao. Ripoti zinabaini kwamba asilimia 58 za wanaume wenye kipato hawakiweki wazi kwa wake zao. Kurasa 29 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kibano cha bunge cha ng'oa kadro uwanja wa ndege KIA, huku habari nyingine inasema Mwinyi ateua majaji watatu wengine 22 na shahidi akana majina kwenye hati ya mashtaka. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa zikuonesha huyu ni baadhi ya waziri lakini pia ni Shoshine ambao wanafanya usafi katika maeneo mbalimbali ya mji maana baada ya mji kuweza kuchafukwa. Na habari hii inasema kikokotoo bado ni ngoma mbichi, kikotikoto bado ni ngoma mbichi. Walimu wamwangukia Rais Samia awaangalie katika jicho la pili. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe, gazeti huru la kila siku, mwanga wa jamii. Na habari nyingine katika gazeti hili la Nipashe naandika polisi wataja chanzo cha kifo cha mke wa askofu, huku Gamondi afunguka ubora Coastal Union. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na LATRA ya mchezo mchafu madereva mabasi safari za usiku. LATRA yabaini mchezo mchafu madereva mabasi ya usiku. Habari hii ipo katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika bei za petroli, dizeli, mafuta ya ndege Zanzibar za paa, huku habari nyingine inasema mahakama yapewa somo kubwa kosa kabla ya kuweza kutoa uamuzi, na wabunge wamchangia Profesa Jezi kuweza kumsaidia na kuwasaidia wagonjwa wa figo, na Casemiro ninajuta kuweza kusajiliwa United. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda, lakini kwa mbali namuona huyu ambaye ni PM, namzungumzia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na habari hii inasema Majaliwa asisitiza kazi ya uthamani na uthamini ni ya wababaishaji na vishoka. Majaliwa asisitiza kazi ya uthamini si ya wababaishaji wa vishoka. Katika ukurasa pili wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Paul Makonda, Rais Dr. Samia hana makundi ndani ya chama, asema CCM inataka kuona miradi ikitekelezwa na kuweza kukamilisha kwa wakati. Ampa maagizo Waziri Mchengerwa kuweza kuanza ujenzi wa stendi na soko ndani ya miezi 3. Na habari nyingine anasema Bukoba imeweza kuitika chini ya Chama cha Mapinduzi, wapinzani tumbo joto. Ukurasa 3, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa wataka TBA kuweza kuongoza bidii katika uzalishaji wa madeni kwa wapangaji, huku habari nyingine inasema TAA kuanza kusimamia uwanja wa ndege KIA na LATRA ya baini Kasoro katika safari za usiku saa 24. Ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga sauti ya wanyonge kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi hawa ni wananchi, lakini pia waliweza kuhudhuria katika mkutano wa Paul Makonda huko Tabora, na habari hii inasema Makonda kusambaratisha upinzani kanda ya Ziwa. Makonda kusambaratisha upinzani katika kanda ya Ziwa, apokelewa kwa shangwe mkoani Kagera, aanza Bukoba na akitoa maagizo kwa waziri wa TAMISEMI kuanza ujenzi wa stendi soko ukingo wa mto, asema chama kinataka kuona miradi yote ikitekelezwa na serikali ili kuweza kukamilika kwa wakati. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Samia avunja bodi ya TCRA, apanga na kupangua mabalozi. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Uganda zatia saini mkataba wa mahusiano ujenzi wa bomba la gesi, huku Bashungwa aitaka TBA kuweza kuiongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato. Habari hii inaendelea katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, sasa naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya waziri, na habari hii inasema Rais Mwinyi afunguka kuhusu uongozi wake, aanika faida za serikali ya umoja wa kitaifa, ataja changamoto ambazo zinakumbana nazo kwenye uongozi wake, wamo wasiotaka kuweza kuelewa. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais avunja bodi ya TCRA, amng'oa bosi wa NIC. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatoa ufafanuzi mifugo iliyokamatwa Serengeti, huku bilioni 40 za Rais Samia zaboresha elimu Ruvuma. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema LATRA yafungia mabasi 36 kwa mwendokasi wa usiku. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika waliomtwanga Nduli Amini wanajulikana 217. SMZ yataka kada muhimu utafutaji mafuta na gesi. Ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali naona baadhi ya watendaji, na habari hii inasema gesi ya Tanzania kuuzwa Uganda, mkataba wa ujenzi wa bomba la gesi wasainiwa, shughuli za upembuzi yakinifu kuanza rasmi, na Samia avunja bodi ya TCRA, balozi Bwana amrithi meneja Jenerali Milanzi Afrika Kusini, mwenyekiti atenda NIC ndiye kuweza kupangiwa majukumu mengine. Na habari nyingine katika gazeti hili linasema Tanzania Korea kuishi na Kusini kuweza kudumisha ushirikiano, na makala Samia anavyopambana utajiri wa gesi Tanzania. Tanzania yapokea mkopo wa bilioni 32 kutoka Saudi Arabia. Ukurasa pili, ukurasa 4 na ukurasa 11 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari kubwa ambayo inaandika mradi wa bomba la gesi Tanzania na Uganda waiva. Mradi wa bomba la gesi Tanzania na Uganda waiva. TAMISEMI yatoa maagizo 9 kwa walimu wakuu. Walimu wataka Kiingereza kuanza katika darasa la kwanza. Wabunge mpango wa kuweza kutoa maendeleo umaliza umaskini, huku Majaliwa ataka wathamini waepuke vishoka katika ubabaishaji, na REA kutumia bilioni 10 kuweza kusambaza gesi vijijini. Huku habari nyingine nasema Kadiko kwa heri kia yapewa taa, na mafuta ya serikali lita 1785 za kamata Arusha.
Wenyeji wenye namba wa NIDA kupata vitambulisho mwezi ujao, wenye namba za NIDA kupata vitambulisho katika mwezi ujao. Mfanyabiashara ajitetea mauaji ya dada wa bilionea Msuya, kurasa 9 kurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kuna siku ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Paul Makonda, lakini pia kwa mbali namuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Makonda amwagiza Mchengerwa atatue changamoto Kagera, huku habari nyingine inasema Majaliwa wataka wathamini wote wawe waadilifu, na mtoto wa miaka 3 auawa, bilioni 32 kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka Baneko hadi Kyela mkoani Kigoma, mkoani Kagera. Na Tanzania Uganda za saini ujenzi wa bomba la gesi asili katika ukurasa 3, ukurasa 9 na ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikilika kando gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, leo yetu kesho yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Dr. Samia karibu mjifunze Tanzania, anaahidi falsafa ya kuweza kuwekeza ili kuweza kupata faida kubwa hapa katika nchi ya Tanzania. Matumizi ya akili bandia dhibitiwa, huku avunja bodi ya TCRA. Na jukumu letu sasa ni kuweza kuwekeza katika miradi mingi ambayo inapatikana Tanzania. Na watu 50,000 wakimbia Gaza kaskazini. UN yashtumu Israel na Hamas, New Density washukuru. Katika ukurasa 23 ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante sana wewe ambao uliweza kuungana nasi katika nusu saa ya nguvu ya kuweza kuangazia na kuweza kusikiliza yale yote ambayo yameweza kujiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hii ndiyo tamati kama sio mwisho wa udukuzi wa kurasa za magazeti siku hii ya leo Novemba 10 ya mwaka 2023. Nikusihi sana ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo basi moja kwa moja uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa. Asante, ulikuwa nami Martin Sanga, wengi upenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, ndiyo ambayo iliweza kutumia dakika 22 kuweza kukuangazia yale yote ya kimichezo pamoja na siasa katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.